Right. Asante sana Tina maridadi zaidi na Tina ni bila kupoteza wakati dogo berda mpenzi mtazamaji. Ndipo sasa na kuchoma moja kwa moja kutoka paripo wana Film Destiny Akandebera Pictures Production wanakurutia. Pia wakisikiria na parapa basi na Christ Entertainment Pictures Production. Asante sana. Ni kwenye ruti za introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Ina maana hapa basi dogo brother mpenzi mtazamaji, ni kwenye ruti za mwanzo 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 wa sinema. Endapo tunakuja kuweza kurianza parapa basi ni picha letu disini moja maridadi tena parapa basi bila shaka ponzi tena ponzi kabisa. Alright. Ni picha na ambalo sasa limeanza kuandaliwa, hakika likaweza na kuandalika sasa. Na ndipo sasa tunakuja kuweza kulianza para basi picha letu star kama hii. Ina maana tunakuja kuweza na kujibwaga kwenye manzo manzo para basi bila shaka manzo manzo mwanzo mwanzo wa sinema. Alright. Asante sana Tina maridadi zaidi. Hapa ni kichakani. Ina maana para pa basi ya Razinzi. Manzi hapa ni kichakani ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huku tunakuja kuweza kulianza picha letu dishini moja maridadi tena kabambe zaidi. Salala. Kisha kuna manzi fulani namba sasa anapelekwa para pa basi mbio mbio. Ukitazama utaona kwamba naketi hapa ni kwa kichaka na manzi anapelekwa mbio mbio. Kufika Razinzi manzi akaweza kuchukua. Lakini manzi aliumia. Maskini wa Mungu. Manzi aliweza na kuumia. Kisha sasa para pa basi mwenye makucha kuweza na kumwangamiza. Ningetaka uweze kumcheki na umcheki vizuri sana tena zaidi. Manake anakaa moka wakweru. Cheka maneno. Manzi ameumia. Ngai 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 ngai. Manzi ameweza na kukata mguu star kama hiyo. Kisha sasa mwenye amekuingilia amejifunika uso star kama hiyo. Amefunikwa para pa basi uso star kama hiyo. Anakaa para pa basi moka wakweru. Anakaa kazi ni ya moka wakweru. Lakini punde si punde kuka kuingilia mwingine. Kuli kuingilia mwingine. Kisha wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Walikuja para pa basi kuweza na kupigana. Huyu sasa jamaa alikuja kuweza na kumwokoa manzi. Alikuja kumwokoa manzi. Ulele yai. Salala. Hapa ni kitanzi. Hapa ni kunoma zaidi. Ina maana para pa basi ya Razizi. Manzi na kufahamisha kwamba na kitu kumeharibika kumeloka. Why? Yule para pa basi kati akaweza na kuwa ameweza na kukatwa matumbo zikatoka nje star kama hiyo. Matumbo zikatoka nje star kama hiyo. Abana chiza. Kisha Karash. Yule mwenye namba sasa alikuwa anakaa moka wa kweru akaweza para pa basi na kuangamiza star kama hiyo. Na kisha lile jitu likaweza na kumchukua yule manzi. Na kisha likatamruka na yeye. Lile jitu liweza kumchukua manzi star kama hiyo, likatamruka na yeye. Hiyo yote ilikuwa ni kabla ya ma-introduction, mwanzo mwanzo wa sinema. Hiyo yote ilikuwa ni kabla ya ma-introduction hakika. Mwanzo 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 wa sinema. Alright. Asante sana tena maridadi zaidi. Kumbuka kusubscribe. Maanake sasa kutoka para pa basi leo hii hapa basi, kama ilivyokuwa ni ahadi, nitakuwa na waandalia picha karikari, picha na ambazo utakuwa na enjoy. Kwa hivyo kumbuka kuweza ni kusubscribe. Ni picha nambaro sasa ni The Furies. Title Horror Cinema ni The Furies. The Furies are title ria horror cinema. Tukuja kuweza kurianza pale pa basi, bila shaka ni picha yetu disini moja maridadi tena pale pa basi kabambe zaidi. Ina maana pale pa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tuweze kuja kupata pale pa basi, bila shaka mambo yametulia pale pa basi namna gani shisha tukuja kupata pale pa basi mamanzi wawili na ambao sasa walikuanga pale pa basi ni mabeshti.
It's because
Ina maana pale pa basi ni mavavarai, ni watu na ambao sasa pale pa basi ni mabeshti, yani unaona, ni watu na ambao sasa pale pa basi ni mabeshti, ni watu na ambao sasa pale pa basi hakika wale kuanga pale pa basi ni mabeshti.
I'm just looking out.
It's for your own good, Kayla. Kayla?
Maza kwa jina kibenda pale pa basi kila
What the hell? Mate.
mwenyewe ndio huyu. Huku sasa anakuja kumuuliza Vavarai, mbona sasa uweze ni kunimwagia para pa basi ni vitu kama hizi, unawezaje ukanimwagia para pa basi vitu kama hizi? Na wewe mimi na wewe para pa basi ni mavavarai. Ina maana mimi na wewe para pa basi ni mavavarai.
Corner.
Kwa hivyo mbona sasa uweze para pa basi kuja kuweza yani kunifanyia star kama hiyo? Kwa nini uweze para pa basi kunifanyia star kama hiyo? Lakini Manzi akafahamishwa kwamba na kitu usiwe na wasiwasi. Mimi para basi kuna kitu fulani na ambacho nilikuwa nataka tuweze nikufanya.
Right.
Kunacho kitu fulani na ambacho sasa nilikuwa nataka para basi tuweze nikuja kuiza para basi bila shaka nikufanya. Jina lake Kayla hapa basi ama ukipenda jina lake para basi original manzi kwa jina ukipenda para basi Kayla.
Yeah, Zoe.
Kayla ni haka kamanzi kenye kamepakwa para basi marangi. Jina lake para basi ni Ari Dodza.
BCE for the
Asante sana. Alright.
Wow. I didn't realize that my friendship was...
Alikuja kaweza kumfahamisha best yake. Sikuweza nikujua kwamba na kitu wewe ni mtu na ambaye sasa para basi unaweza kuwa para basi unakuja kunifanyia vitendo kama hizi. Nilikuwa na expect vitu kama hizi kutoka kwa watu wengine, lakini sio wewe. Lakini akamwambia Vavarai, nataka tuende party, tuende pahali tukajienjoy. Lakini manzi akamwambia ni usiku, sasa tunaenda wapi? Na unasikia siku hizi venye namba sasa kumeharibika, kwa hiyo mimi siendi kwenye namba kuna sima, mimi nitaenda nyumbani.
I'd rather than a fucking loser.
Yeah, I better be a coward kuliko para basi nikuwe a loser.
Maddie.
Lakini aliamua kuweza kumfuata.
Go home!
Usinifuate, si umesema unaenda, si uenda kwenye unaenda. Ala, nimeenda party after party. Haya, manzi akamwambia ni sawa sawa, lakini kidogo hivi akamkosa. Hayai, akasikia amepiga nduru.
Maddie?
Magi?
Maddie.
Mari uko wapi? Ai, chunga sana. Lakini Mari akamwambia toroka, lakini kabla hajatoroka Manzi akakamatwa. Cheki. Run! Lakini akakamatwa. Ah, makosa. Manzi akaambiwa run, lakini akakamatwa kabla hajaweza na kuepa. Waleleyaye washalala. Kisha manzi akaanza parpa basi kujiona hapa basi analia damu ya machozi ya damu, ama ukipenda analia machozi na ambapo sasa ni damu. Salala, maskini wa Mungu manzi wetu parpa basi Kayla. Ai, atafanya nini Kayla? Wala ataweza parpa basi ni kutenda kitu gani? Waliweza kuwa parpa basi na Madi, Madi akaweza ni kuchukuliwa na pia manzi akachukuliwa. Huku ni wakati kuja kuweza ni kujisikia, ni wakati manzi wetu parapa basi Kayla anakuja kuweza parapa basi ni kujisikia. Cheka maneno ulaleyai washalala. Aish, akaweza parapa basi kuanza kuhisi uchungu, akaanza kuhisi parapa basi uchungu. Ina maana alianza kuhisi uchungu, manake kuna bidhaa fulani ambazo sasa parapa basi zinakuja kumuwasha kwa kichwa chake. Unaona, kuna bidhaa fulani ambazo sasa inakuja kumwasha parapa basi kwa kichwa chake star kama hiyo. Maskini wa Mungu manzi, na kumbe amini siamini, ako ndani ya box, ako ndani ya container, na lile container mtazamaji liko katikati ya msitu. Ah, makosa. Alifikaje arazo hizi? Manzi yuko katikati ya msitu, tena kwa container. Walele yaye. Manzi yuko kwa container na yuko katikati ya msitu. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, yuko katikati ya msitu. Aliweza ni kufungua para basi ni lile container star kama hiyo, lakini sasa nasikia kichwa kinamwasha, anahisi uchungu sana tena zaidi kwa kichwa chake, anahisi uchungu sana tena zaidi. Walikuanga para pa basi waende pati, lakini wakatekwa nyara, na hapa ndipo pahali ambapo sasa wamekuja kuweza ni kujipata. Ina maana hapa ndipo pahali ambapo sasa, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, wamekuja kuweza ni kujipata. Walele yaye. Kisha kaona miwi inaanza para pa basi kuturuka star kama hiyo, na ukiangalia jicho lake moja yuko na damu. Kuna kitu kisicho cha kawaida na ambacho sasa kilimfanyikia, tutakuja kujua ndicho nini. Jicho lake liko na damu stara kama hiyo, lakini anaweza kuona. Jicho liko na damu ndio, lakini anaweza akaona kutumia lile jicho bado. Alianza kumtafuta pale pa basi Madi.
Maddie!
Madi uko wapi?
Where are you?
Uko wapi Madi? Alianza kumtafuta besti yake kwa jina kipenda Madi, manake walikuanga na Madi wakati alikuja Razoinzi. Kumbuka walikuanga na Madi, kisha kucheke kaona mzogo wa mtu. Hayai, Akaona mzoga wa mtu waleleyaye, lakini hilo alikumstopisha para pa basi kuweza ni kumtafuta Madi, aweze kumtafuta Madi, maskini wa Mungu aweze kuja kumtafuta para pa basi ukilipenda ni Madi wa ashalala. Asante sana tena maridadi zaidi, na mtazamaji, kumbuka kusubscribe hapa kwa YouTube channel ili wakati na ambapo nitakuletea picha lingine utakuwa unalipata papa hapa kwa YouTube. Asante sana barabara.
What are you?
Sasa kulikuja mamanzi wengine wawili, kulikuja mamanzi wengine wawili ara hizi.
Hey, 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 hey. What's your name? What's your name? Hey. Kayla. Kayla? Do you have a phone?
Alikuja kauliza para pa basi, akaulizwa unaitwa nani na je uko na rafiki? Akamwambia ndio, niko na rafiki yangu kwa jina ukipenda Madi, na kwa hivyo nataka pale nimtafute para pa basi ni Madi. Walikuja para pa basi ara hizi check maneno. Walikuja kuuliza para pa basi kufika kwa container lake, lakini akaambiwa they took everything,
They took everything.
walichukua kila kitu chetu. Kwa hivyo hauwezi ukapiga simu, hauwezi ukafanya lolote, we are on our own. Tutafanya nini? Kila tutaweza ni kufanya nini? Lakini manzi akafaint. Kumbe alikuwa anatafuta madawa zenye huanga anatumia ili asiweze ni kufaint, lakini this time round alikuja kufaint. Huanga anaishiwa na nguvu, lakini this time round wakati alikuja kuweza na kuishiwa na nguvu, alianza kuona vitu za ajabu. Uleleyaji, alianza kuona vitu za ajabu, alianza kuona vitu za ajabu. Washalala, alianza kuona vitu za ajabu. Cheko maneno manzi wetu shisha. Kisha akakuja kuamuka, kuna kitu fulani alikuja kuona design kama ni ya kuota hivi. Haya, aliweza ni kuamuka, akapata huyo best ndiye tu namba sasa kwa razinzi.
How long was I out for?
Nimekaa hapa dakika ngapi?
What's the deal?
It is just few minutes.
Epilepsy. Well, that's bad. Well, it's not too bad if I have my pills.
Akamwambia sasa para pa basi, akamwambia para pa basi hivi ya kwamba naketi hii haikuangi baya kama niko na dawa zangu, lakini kama sina,
Shit. Sometimes I black out.
yeah, sometimes huwa naenda para pa basi blackout, nakosa kujielewa, lakini akaambiwa wacha tuende hivi.
Tina? She left when you did your thing. She said, look for help.
Unaenda wapi? Akamwambia best yangu ameenda hivi, kwa hivyo pia mimi naenda kumtafuta. Akamwambia sasa huko ni wapi tunaenda?
You don't...
Akamwambia sasa kama hutaki kunifuata wewe kaa hapo, lakini mimi lazima niende nikatafute best yangu, lazima niende nikatafute best yangu, lazima niende nikatafute best yangu, rafiki yangu namhitaji para pa basi sana tena zidi, kwa hivyo lazima niende nikamtafute best yangu.
Because... Hey, what?
Alright, asante sana tena maridadi zaidi. Kwa hivyo aliamua kwamba na kiti this time round atakuja kuweza para pa basi bila shaka ni kumfuata. Aliweza ni kumfuata star kama ishisha. Na unasikia kwamba na kiti dogo brother mpenzi mtazamaji, waliweza para pa basi kutekwa nyara Madi pamoja na Kayla waliweza kutekwa nyara wakiwa wawili, lakini katokea kwamba na kiti pia huyu manzi aliweza ni kutekwa nyara, na ni mamanzi wengi sana tena zaidi ambao sasa wamekuwa wakiweza ni kutekwa nyara na kuletwa wara zuinzi. Lakini swali ni je, ni nani namba sasa aliweze kuwateka nyara na ni kwa nini akaweza kuwaleta ardhi? Kwa hivyo wewe wacha kupiga nduru pana, wacha kuitana, huko ni kurupiu, huku ni kubaya nani.
Do you hear anyone yelling your name? She...
Akaulizwa, do you hear anyone?
Dead, Kayla. She could be dead.
Akaambiwa Kayla Madi anaweza kuwa para pabasi amededi. Kwa hivyo wacha kushinda ukishindania para pabasi na yeye, tutafute njia ya kuweza na kuchomoka ardhi hizi.
Friend, you'd look. No, I wouldn't. We need to get out and get help.
Akaulizwa para pabasi, ingekuwa ni rafiki yako wewe ungemtafuta? Akamwambia pana, mimi singemtafuta. We need to get out of here. Lazima tuweze ni kuchomoka ardhi hizi haraka upesi tena iwezekanavyo. Haina hoja tuendelee kupoteza wakati, haina hoja tuendelee para pabasi kupoteza muda. Best yako amesha dedi, amini tuweze ni kuchomoka.
I Think in this situation with
Akamwambia in this situation jifikirie na uache ujinga. Lakini akamwambia ni rafiki yangu, tulikosana tu kidogo, si ati tulikuwa tumekosana sana, tulikuwa tumekosana tu kidogo kwa sababu nilikuwa nimekataa kwenda Tomainia Filirida alikuwa amekataa kwenda kusema one time. Best yake akakasirika, lakini akaona sasa one time ndio namba sasa inaenda, kwa hivyo sasa yeye akaamua kufuata walele yaji. Alright. Lakini kidogo hivi walikuja kapata hapa kuna container ingine, na mwenye ako ndani ya lile container bado hajaweza ni kuchomoka. Imeandikwa pale pa basi best 6. Ai. Kisha punde sipunde, hayai, ndiye huyu sasa pale pa basi Kemoda. Ndicheki Kemoda ya washalala wakaweza ni kuinama. Jesus Christ of Nazareth. Sasa kila akamuuliza pale pa basi huyu naye ni nani? Who is he? Akaambiwa nyamaza. We, tu hatuwezi tukatoroka, tukitoroka atatufuata. Kwa hivyo wacha tujaribu kuweza kumzubaisha. Wakaamua kwamba na kiti sasa waweze kuzubaisha kile kinyamu. Choko maneno. Ni jamaa ambaye sasa amevaa mask na ambayo sasa inakaa ya diamond. Na kumbe sasa ile mask sio mask tu, ni kichwa chake kina polyester kama hiyo. Ni kichwa chake kina polyester kama hiyo. Cheki kichwa, kichwa kina polyester kama hiyo. Nimesikia mtu. Ni kama nimesikia machakula. Ni kama nimesikia machakula. Kinanusa nusa star kama hiyo. Huku kinasema kimeshaweza na kunusa para pa basi hali ya kuwa na nyaki wa ashalala. Kare kamanze kwa jina ukipenda Shena. Shena aliweza na kuchukua para pa basi nini? Shena alichukua para pa basi kimuti kisha akaamua kukizubaisha kile kinyamor. Akaamua sasa kukizubaisha kisha akatupa. Ayo, nimesema tu nimesikia kinyake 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 kinyake. Lakini maji sasa akakosa kuweza kutulia, akaamua kuepa. Manake sasa pale Keila aliweza ni kufaint. Huku anamwambia Keila tuepe, Keila tuhepe. Lakini Keila maskini wa Mungu, kumbuka kuna madawa na ambazo anafaa kukunywa na hajazikunywa. Kwa hivyo Keila akaenda knockout. No, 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 hapa kuna kinyamu. Hapa kuna kinyamu na ambacho kinawinda. Keila akaenda pale pa basi knockout. Ina maana akaweza ni kuzirai. Keila akaweza ni kuzirai. Maskini wa Mungu. Huyu na sasa kama kuweza ni kuhepa. Shena aliamua sasa kuweza ni kuhepa maskini wa Mungu. Aliamua kuweza ni kuhepa. Aliamua kwamba na keti sasa na kumeria. Ni kuweza ni kuhepa. Nyao nyao tina burugata. Salala. Aliamua kwamba na keti na kuja kuweza na kumera star kama hii. Aliamua ya kwamba na keti anakuja kuweza na kutamburuka kuweza na kumeria shisha. Anafuatwa nyau nyau. Iyofuatwa burugata. Salala. Anafuatwa star kama hiyo. Anafuatwa, lakini sasa kingine ambacho sasa kinamfuata nia yake ni kuweza kumwangamiza. Chunga sana Sena. Sena maskini. Aya. Akaona sasa ametupiwa soka, akaichukua. Lakini chunga, kiko na nguvu. Kiko na nguvu. Sasa manzi alikuja kunyang'anywa uso. Cheki. Mimi nataka uso. Nataka uso niende nikapike mutura. Manzi akaanza kukatwa uso. Oye yai. Kilianza kumkata uso. Walala yai. Washalala. Salala. Huku Keila ako upande wa chini hawezi hata kuja kuweza na kusaidia kunokauta. Makosa makubwa sana tena zaidi. Keila, Keila ako chini. Keila, kuja unisaidie. Lakini wapi? Manzi alikuja kunyang'anywa uso. Manzi alikuja kunyang'anywa uso live and cash cash. Manzi alinyang'anywa uso. Manzi alinyang'anywa uso star kama hiyo. Wa! Alinyang'anywa uso. Manzi kwisha maneno. Na kile kinyamu kikatamburuka. Kiliweza ni kutamburuka star kama hiyo. Baada ya hapa basi nusu saa ni wakati kila anakuja kuweza na kujisikia. Walele yayi. Ni wakati na ambapo sasa manzi wetu kila anakuja kuweza na kujisikia maskini wa Mungu.
Kumuita Sena cheki. Ai, kisha kama kukimbia. Ile njia ambayo sasa alikimbia kupita, kumbe ndio njia ambayo sasa manzi wetu Sena alikuwa ameweza ni kupita na akafika Arzuinzi akauawa. Manzi ndiye hakuamini. Jesus Christ of Nazareth. Kai. Yani huyu amekufa. Oyeyai. Washalala. Manzi sasa ni aweze na kuhepa. Manzi ni aweze na kuhepa. Rafiki tu namba sasa alikuwa naye hajui kwenye namba kwako. Tena mwenye namba sasa amepatana naye tu sahi. Pia naye ni kusha maneno. Manzi sasa aliweza ni kustuka sana tena zaidi. Manzi wetu Kila aliama sasa kuweza ni kutamburuka. Aliama kutamburuka na ajichunge sana tena zaidi. Manake kile kinyamo bado kiko ardhi hizi. Washalala walala yayi. Kufika ardhi hizi akaona sasa amefika mwisho wa msitu. Akajua bash. Akajua sasa hapa ninatoka kaguni ponyi. Hapa nina umeria kuumeria. Aliama kwamba na kitu anakuja kuiza ni kutamburuka sasa. Akatiki kombare akaona hapa kuna mitaa. Akaona kabisa ni kutoroka para pa basi aweze ni kwenda mbali zaidi. Huenda atapata watu namba sasa watakuja para pa basi kuweza ni kumsaidia. Huenda atakuja kupatana na binadamu ambao sasa watakuja kuweza ni kumsaidia maskini wa Mungu manzi. Kwa hivyo akazidi kuweza na kutamburuka. Manzi akazidi kuweza na kutamburuka, huku na kuweza kumeria na kumeria, huku ni kuweza kumeria na kumeria, huku na kuweza kutamburuka na kuweza na kutamburuka. Lakini amini usiamini mtazamaji, manzi kufika ardhi chunga sana tena zaidi manzi ameshaona sasa pale pa basi hapa ataweza na kutoroka, lakini zile pale pa basi bidhaa zikaanza sasa pale kumuaffect. Kumbe sasa kuna kitu na ambacho sasa kinafanya manzi hawezi ukatoroka hapa. Ina maana hakuna namna venye unaweza ukatoroka ardhi hizi. Manzi alianza kuumwa na kichwa kutokana na zile pale pa basi masauti. Manzi anaumwa na kichwa, lakini ukienda mbali nazo unakuwa uko sawa, kumaanisha hauwezi ukapita ardhi hizi, hauwezi ukapita ardhi hizi, na zimewekwa kila pahali, kumaanisha hakuna namna venye na ambavyo sasa unaweza ukachomoka ardhi hizi. Oyeyai. Kumbe sasa kare kamanzi kengine kwa jina Alice. Kuna kamanzi kwa jina ukipenda Alice mwenye namba sasa wanakuanga na Sena mwenye wanakuja kuita para pa basi kumshika manzi wetu pale kichakani. Kumbuka Sena ameshauawa. Kumbe naye Alice ni wakati na ambapo sasa na kuingilia na ameletwa mbio. Cheki. Manzi ameletwa mbio. Alice ameletwa sasa mbio mbio. Keila, woi, nisaidie Keila. Keila nisaidie. Tafadhali nisaidie. Help me. Tafadhali nisaidie. Tafadhali nisaidie. Oh yeyai. Kisha sasa Kemoda kinamfuata. Kemoda, Kemoda, run bana. Kuja ukimbie. Kuja. Kimbia bana, kinakuja. Na koirai. Manzi aliwekelewa shoka ya mgongo. Maskini shoka ya mgongo. Oh yeyai. Ni Alimo! Manzi aliwekelewa shoka ya mgongo. Unatoroka unaenda wapi? Halo, halo, halo. Mambo, mambo. Ha? How are you, how are you, Daimono? Oi. Imagine kinaua besti yake na kisha kinamsalimia. Sasa Alice anakuja kumwambia tafadhali usiniue tafadhali oye. Mimi bado ni kasichana kadogo, sijapata hata watoto. Oye nie. Aki tafadhali usiniue. Samehea. Lakini wapi? Kwa nini haukuwa umepata watoto? Lakini punde si punde. Punde si punde. Kingine ndicho hichi. Kumbe sio kimoja. Ni mingi. Kingine ndicho hichi. Cheki maneno. Kingine ndicho hichi. Kingine ndicho hicho kinakuingilia. Walala yaji. Kwa nini nataka kuwa chakula yangu?
Kwa nataka kuchukua chakula yangu. Naye manzi wetu Keila akaona sasa, Keila akaweza na kuona kwamba na kiti sasa hapa ni wakati sasa aweze para papa kumchukua manzi waweze ni kuepa. Kuja hapa ni kuepeshe. Hizi nazo zimeanza kupigana. Zile vinyamo zimeanza kupigana. Kwa leo nataka kuchukua chakula changu. Machakula, machakula, machakula. Kwa leo nataka kuchukua chakula changu. Walala yaji. Zilianza kupigana. Zilianza kupigana. Olala yayi. Washalala. Ai, hapa nakufahamisha mtazamaji manze ni kubaya, ni kunoma zaidi. Ina maana arzo hizi. Ina maana arzo hizi. Manze ni kunoma zaidi. Wa, nakumbuka kusubscribe kama bado hujaweza ni kugonga pale pa subscription. Aweze ni kusubscribe. Asante sana. Sasa huyu aliweza ni kukatakata star kama hiyo. Kisha kikaamua kumalizia keki. Kikamkatakata. Kwa hivyo ni kama kilikuwa either kinamsaidia manzi wetu Keila ama Alisa. Kikaweza ni kumaliza star kama hiyo. Kisha sasa hiki kikaamua kurudi kule kichakani. Manzi wetu naye sasa alikuja kuweza pale pa basi bado amembeba. Bado ameweza ni kumbeba pale Alisa. Huko namwambia usijali.
Is it winter already?
Huko namwambia mimi sitaki kukufa oye. Ngai mimi sitaki nikufe oye. Akaambia hutakufa. Hautaweza na kuiaga dunia. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Hautaweza na kuiaga dunia. Ina maana hautakufa. Hautaweza para pa basi ni kuja kuweza kuiaga dunia. We, hapa sasa tuko brother mpenzi mtazamaji manze na kufahamisha na kubaya zaidi. Alikuja kamwambia wacha nikufiche ardhi hizi. Ili kisha na maana kusiwe para pa basi na mtu ambaye atakuja kukuona. Kwa hivyo nitakuficha ardhi hizi. Ina maana para pa basi nitaweza na kukuficha ardhi hizi kisha niende nikatafute usaidizi.
Goddess protect you. You stay hidden. Okay? Just keep...
Akamwambia wewe para pa basi utapatia ardhi hizi. Wacha mimi niende para pa basi nikatafute usaidizi na kisha nitaweza nikurejea. Wacha niende nikatafute usaidizi na kisha hatimaye nitakuja kuweza nikurejea. Akaweza kumficha para pa basi na majani tara kama hiyo ili yeye aende akatafute usaidizi. Unaona? Aende akatafute para pa basi usaidizi. Na kama bado hujaweza na kusubscribe, hakikisha para pa basi umegonga hiyo pale subscription na uweze para pa basi kulike, utume comment pale pa basi kwa comment section na mambo yote itakuwa iko chonjo. Sasa ndiye huyo kuzo ya moka wa kweru. Kuzo ya moka wa kweru ndiye huyu. Walala yaji. Na utaona ako na miguu mbili. Ako na miguu ya mtu mzima na miguu ya mtoto. Cheka maneno. Nasikia chakula ni kama iko hapa. Manzi wetu naye sasa ni kuumiria. Manzi naye sasa ni kutamburuka. Huku sasa kumbuka manzi alikuwa anavuja damu. Kwa hivyo hiki kinyamo kilianza kufuata pale pa basi ile damu pahali ilikuwa inaelekea. Unaona? Kilianza kufuata pahali na ambapo sasa ile damu ilikuwa inakuja kuiza ni kuelekea sasa. Walele yaji. Alice kumbuka amefichwa razo hizi. Kale kamanzi kwa jina kipenda Alice. Kumbuka kama weza ni kufichwa razo hizi maskini wa Mungu. Washalala. Walele yaji. Asante sana Tina pabasi, bila shaka barabara Tina hapa bishi barabara zaidi hapa, hakika na kufahamisha ni kubaya zaidi na maana para pabasi arzinzi hakika ndugu brother mpenzi mtazamaji manzi na kufahamisha ni kubaya zaidi. Walele yaji atafanya nini maskini? Alianza kusikia para kinatamburuka tamburuka huku para pabasi upande wa nje. Cheka maneno. Chunga sana tena zaidi para pabasi maskini wa Mungu manzi. Chunga sana. Na uwizi ni kuchunga sana tena zaidi. Chunga. Na kabla hujaweza na kuchunga, ujichunge zaidi. Manzi alikamatwa. Manzi aliweza ni kukamatwa.
Manzi aliweza ni kukamatwa. Maskini wa Mungu. Manzi aliweza ni kukamatwa shisha. Manzi alikamatwa. Oi, kisha kavutwa star kama hiyo na kile kidaimono, kile kinyamo. Hapa basi ni binadamu ndio, mwili ni wa binadamu, lakini kichwa ni cha daimono. Wololo yayi. Manzi wetu Kaila naye sasa ndi huyu. Anashindwa sasa pale pa basi atafanya nini? Ametamburuka sana pale pa basi bare tena zaidi. Bado hajapata usaidizi. Hajapata namna ya kuweza kuchomoka. Huku naye Alice. Alice mwenyewe sasa ndio huyu. Manze kujina kipenda Alice. Manze anavuta star kama hiyo. Jina lake pale pa basi ni Kate Boy. Jina lake original ni Kate Boy. Kate Boy alikuja kaweka star kama hiyo. Kwa nini wewe ni mrembo? Kwa nini wewe ni mrembo? Kukuwa mrembo hiyo ni makosa. Kisha kikakuja kikamchukua. Kisha kikamvuta. Kikamvuta. Negore ya nyama mothe. Kikavuta kikatoka na mikono. Manzi wetu akasikia hiyo duru. Manzi akasikia duru. Manzi akaweza na kusikia pale pa basi ukilipenda ni manyoi. Woye yai. Sasa pale pa basi manzi nyuma yake muthe nguruwe. Muthe nguruwe. Muthe nguruwe. Itagwo gĩkũrwe ni. Mimi nitagwo gĩkũrwe. Mimi ni mnoma. Gĩkũrwe. Chunga. Gĩkũrwe kiko harazuizi. Muthe gĩkũrwe. Muthe gĩkũrwe. Mzee Kikurwe. Mzee Kinguruwe. Mwenyewe sasa ndio huyu. Ai, chunga sana tena zaidi. Ai, chunga manzi. Chunga sana. Ai, ai, chunga, chunga, chunga. Mimi nataka nikule wewe. Nataka nikule wewe. Mimi nataka unakula nani? Akachukua sasa pale pa basi uswadi. Akachukua uswadi kisha kata pale pa basi star kama yuko mdomo. Wakati alikikata, cheki, kichwa kikalipuka. Kichwa kikalipuka star kama hiyo. Jesus Christ of Nazareth. Hayai. Wa. Kichwa kiliweza ni kulipuka. Kichwa kikaweza ni kupasuka star kama hiyo. Maskini wa Mungu manzi. Akakumbuka Alice. Akamkumbuka Alice. Akamakoma na kiti sasa atakuja kuweza ni kumtafuta Alice. Aliyamakoma na kiti sasa anakuja kuweza kumtafuta Alice. Walele yaye. Nakumbuka kufika hapo sasa uweze ni kusubscribe. Kumbuka kusubscribe. Unapo enjoy har filamu. Wa cheka maneno. Washalala. Manze wacha afike arzu hizi. Oyeyai. Cheki mkono. Imekatanishwa star kama hiyo. Enyewe sasa hapa alicheka kaona it is a matter between life and death. It is a matter between life and death. This is now a matter between life and death. Atafanya nini maskini wa Mungu? Atafanya nini? Wala atakuja kuiza na kutenda kitu gani? Atafanya nini? Wala atatenda nini? Oh yeyai. Kila mtu namba sasa anakuanga ni besti yake. Ama kwa para pa basi akija kuiza na kumalizwa. Kila anayepatana naye manze anamalizwa. Yeye anaponia chupi chupi. Alichukua sasa uswadi. Alichukua uswadi sasa hataki ujinga. Abana. Sasa this time round manze nakufahamisha sasa manze wetu hataki upuzi. Manze hataki para pa basi mzaa. Manzi hataki para pa basi mchezo. Aliyama sasa kwa mwanakiti lazima sasa aweze kutafuta mbinu za kusurvive, manake ameona it is now between life and death. It is now a matter between life and death. Atafanya nini? Kufika hizi akapata hapa kuna kajumba. Cheka maneno. Alipata hapa kwa mwanakiti sasa kuna pahali inakaa ni kama katauni fulani. Ina maana ni kama kishagi fulani ardhi hizi. Ololeyai. Washalala. Asante sana tena pabasi, bila shaka barabara zaidi. Kuna majumba na ambazo sasa zimetengenezwa ardhi hizi. Ina maana kuna majumba na ambazo sasa zimeweza ni kujengwa ardhi hizi. Walalayaji wa ashalala. Manzi wetu shasha. Manzi wetu aliweza na kuta para pabasi kuweza na kutamburuka. Uloloyai aonekana kwamba hakika angeweza na kupata binadamu. Aweze kuonekana kwamba angepata binadamu mwingine, manake wale namba sasa walikuwa wamepatana na wao wote pale pabasi, hakuna hata mmoja namba sasa amebaki.
Imebaki ni yeye na ni yeye sasa. Imebaki ni yeye na kile kikosi cha madaimono, na hajui kana kwamba sasa atakuja kuja na kupatana para basi na wale watu namba sasa wako na mwili wa binadamu lakini kichwa ni cha daimono. Kuja kuweza kucheke map akapata kombari zaidi. Cheki maneno. Na hapa kuna para ambapo sasa kuna gold mine. Na uchunge sana tena zaidi manzi. Walele yayi wa ashalala. Na hakikisha umeweza na kusubscribe. Hakikisha umeweza na kusubscribe, na kama har picha linakubamba pale kwa comment section unaweza sasa ukaangusha comment ya kwako. Asante sana. Barabara. Alright. Manzi alikuja pale pa basi kuweza na kutamburuka sasa. Manzi alikuja kuweza na kutamburuka. Aha. Walele yayi wa ashalala. Ponzi tina para pa basi ponzi kabisa. Alikuja kaingia kwa jumba kama hili. Mos mos. Ina maana pole pole. Manzi alikuja kuweza na kuingia kwa hili jumba star kama hiyo. Wa ashalala. Asante sana. Aha. Chunga sana tena zaidi. Akaweza kuchungulia, akaona upande wa nje haoni mtu. Kisha kama kuweza na kucheki arazinzi uswadi mkononi, na akaona hapa kuna kitu kimepita. Shalala wala yaye, lakini kumbe alikata mtu. Woi, kamanza kwa jina kipenda Dhaga kariweza na kumalizwa. Manza kwa jina Dhaga alidungwa. Kai, yani unaweza kaniua. Oh, sorry, it was a mistake. Kumbuka manzi sasa amezoea ni madaimono tu ziko arazo hizi, na alikuwa ameona binadamu ameisha. Kisha kukakuingia para basi manzi mwingine arazo hizi, kukakuingia mamanzi wengine para basi arazo hizi. Manzi kwa jina kipenda Jesse.
Sheena, help!
Manzi kwa jina kipenda para basi Jesse na Sari. Jesse pamoja na Sari. Walele yaji. Manzi kwa jina kipenda para basi Jesse na Sari. Alikuja kuambia tafadhali saidieni. Akaambiwa she's dead. Oh yeyai. Maskini wa Mungu manzi angefanya nini? Washalala. Kisha akaweza para basi kupatwa na ile para basi itirafu. Akaweza para basi kupatwa na ile sasa para basi situation yake para basi ako na ugonjwa fulani wa kufaint. Lakini wakati alifaint alikuja kuona kitu fulani, kuna kitu fulani ambacho sasa alikuja kuweza ni kuona. Aliweza ni kuona ya kwamba na kitu sasa hapa kuna mtu mwingine aliweza para basi ni kufichwa. Madi. Madi mwenyewe ndio huyu. Kumbe Madi bado ako uhai. Madi bado yuko hai na amefichwa para basi kwa moja kati ya zile sites za mining. Amefichwa kwa moja kati ya zile sites za mining. Hapo ndipo pale ambapo sasa para basi Madi ameweza kuja kuweza para basi bila shaka ni kufichwa. Hapo ndipo pale ambapo sasa Madi amekuja kuweza para basi bila shaka ni kuweza ni kufichwa. Waleleyaji. Manzi wetu sasa anakuja tena kujisikia. Cheka maneno. Oleleyai wa ashlala. Asante sana tina pabasi bila shaka barabara zaidi. Anakuja kuweza ni kuamuka na already ameshaweza ni kumuua para pabasi yule para pabasi manzi.
Cousin is epileptic.
Alright.
Who's Maddie?
Huko kale kamanzi kalikuja kakamuuliza, who is Maddie?
She no left.
Do you know where she went?
Akauliza, do you know where she went?
She was here.
Akamwambia Maddie alikuwa arazoenzi. Alikuwa para pabasi ameweza kunichukulia kama mtoto wake. Lakini Unataka kuniua? Lakini Manzi akamwambia no, I'm a friend. Mimi ni rafiki yako na siwezi nikakuua. It was an accident.
You.
I'm not scared.
Okay.
I'm Rose.
Kayla.
Akamwambia mimi naitwa Parapa basi Rosie. I'm Rose. Akamwambia mimi naitwa Kayla. Na wakakuwa sasa Parapa basi wao ni mabeshte. Wakakuwa sasa wao ni mabeshte. Jina lake huyu manzi Parapa basi original anajulikana kwa jina Linda Go. Linda Go. Huyu manzi kwa jina kipenda Rose. Kare katoto shasha. Alright.
I don't know.
Akamwambia kwamba na keti usijali. Nimejionea mengi, kwa hivyo usiwe Parapa basi na wasiwasi.
When I'm having my seizure.
Lakini sasa alikuja kumwambia mimi nikiweza Parapa basi kuwa na hallucination, kuna mambo fulani na ambayo sasa mimi naona ni kama ndoto. Kuna mambo fulani na ambayo sasa yanakuja ni kama ndoto.
Have you seen?
Unaona? Kuna mambo fulani na ambayo sasa yanakuja kwangu ni kama ndoto. Lakini Manzi akamuuliza, kwani pia kwa hivyo pia wewe uliona?
An owl? I'm not sure, barn owl?
And then what happened?
I ran.
Aiya.
See that
Kwa hivyo pia wewe uliweza kuona chenye ambacho sasa mimi niliona. Manzi ndipo alikuja akaona hapana.
Sheena found me.
Akamuuliza, na wakati na ambapo sasa unaota uliweza kuona pale na ambapo sasa uko pale fulani na ambapo sasa ni kama hospitali hivi,
I thought we were friends.
watu wako na visu na kadhalika.
But friends don't leave.
Okay. Rose, I won't leave you, but I have to find my other friend, Maddie.
Lakini Manzi anamwambia usijali, I won't leave you, lakini lazima niweze kutafuta rafiki yangu mwingine kwa jina kipenda Madi.
We're going to die.
Akamwambia we are going to die. Ah ah, hatuwezi tukaiaga dunia hivi hivyo. Hivyo tutigũkua kiũrimũ gĩthemba kĩu. Hatuwezi tukakufa para pa basi ujinga star kama hiyo.
Be a way out. Do you remember the operating room?
Unaweza kumbuka ndoto na sasa uliweza ni kuota?
It was a dream. Did you have the same dream?
Did you have the same dream? Ai. Tamboti. Wewe mukuiri. Niwe gutwira. Si pia wewe ulikuwa unalia para pa basi machozi ya damu hii. Akaamua sasa kutoa jicho. Lili ritho no mũhaka ndĩrĩrute riri. Hili jicho lazima niweze kuling'oa. Lazima niweze kung'oa para pa basi ukilipenda ni hili jicho. Niweze kujua ni nini na ambacho sasa kinaendelea. Na kwa hivyo Manzi alichukua sasa kisu. Huyo ameshakufa, lakini Manzi aliamua kutumia hii opportunity. Alichukua sasa kijiko. Kisha akaamua kung'oa jicho. Check maneno. Manzi akaamua kung'oa jicho. Jesus Christ of Nazareth. Manzi aliamua kuweza kung'oa jicho star kama hiyo. Manzi aliamua kung'oa jicho. Check maneno. Manzi aliweza ni kung'oa jicho. Ai, Manzi aliweza kuja kung'oa para pa basi ni jicho. Manzi alikuja kuweza para pa basi bila shaka ni kung'oa jicho. Na akapata lile jicho liko na mawaya. Ndipo sasa akajua kwamba na kweti chenye na ambacho alikuwa anaona kama ni ndoto ni kitu ambacho kiliweza ni kutendeka. Manake anakumbuka vizuri zaidi akiwafanyiwa operation ya jicho. Hiyo ni kitu ambacho sasa Manzi anakumbuka vizuri zaidi. Hicho ni kitu ambacho aliweza ni kukumbuka vizuri sana tena zaidi. Hicho ni kitu ambacho aliweza ni kukumbuka vizuri sana tena zaidi. Waleleyaji washalala. Na mtazamaji, kumake your request kwa hii movie hapo chini ya comment sections. Uweze kusubscribe kisha uweze kumake your request. Any request ya movie yoyote na ambayo sasa utamake, mimi nitakuwa pale pa basi nakuja kukuandalia na nakuwekea hapa kwa YouTube channel na unakuwa pale pa basi ukitazama. Asante sana. Barabara. Manzi alijua kwamba na kiti hawa watu wanamuona. Wenye waliweza kufanya operation lazima wanamuona. Na ni kweli, manake mtazamaji ni kufahamisha mapema mapema. Kumbe Manzi waliweza ni kuingizwa pale kwa game fulani ya kidemon. Wenye waliweza ni kuwafanyia ile operation, waliwafanyia kisha wakawatupa ardhi hizi ili wakuje kuuana. Wanaume wanaiko pale pa basi mavitu za kidemon Waweze ni kuinda mamanzi. Hiyo ndio kitu namba sasa alikuja kuweza ni kujua. Walele yaji wa ashalala. Hapa sasa tuko prata mpenzi mtazamaji, manzi ni kunoma sana tena zaidi wa andada. Alright. Asante sana tina pabasi bila shaka ponzi tina ponzi kabisa. Wandada. Asante sana tina maridadi zaidi. Manzi aliona sasa para pabasi ya razinzi kuna mtu na sasa na kuingilia. Aya, cheki maneno. Aya, ai. Hapa alicheki kwamba na kiti sasa kuna mtu na sasa nabisha. Kaingia fasta fasta na kisha kafunga. Kumbe anafuatwa. Kuna kitu ameona. Lakini akacheka aya. We. Huyo alikufa saa ngapi? Ebu goja na jicho. Mbona umetoa jicho? Mbona umetoa jicho? Rosa akamwambia mwenye akafanya hivi ni Keila. Keila? Yaani uko na ujasiri mpaka unatoa mtu jicho. Kwa nini umetoa jicho? Kwa nini umetoa jicho? Akamwambia wacha nikuonyeshe. Akamwambia pia wewe jicho lako limewekwa hizi device. Alimchongelia akamwambia unaona hili jicho hii pia limewekwa pale pa basi device.
What?
Kumaanisha hata chenye tunaongea, chenye tunafanya, kuna mtu anatuangalia, kuna mtu anaona na kuna mtu anasikiza kila kitu na anaona chochote na ambacho kinaendelea. Anaona chochote na ambacho kinaendelea.
From some creeps.
Walele yaye.
I was at home by myself. Mother won't let me go to school. She's the best teacher.
Washalala. Manzi alikuja kuiza, Rusa alikuja kuiza na kuwafahamisha yeye alikuwa pale pa basi aende shuleni, lakini ikatokea
We're trapped.
walikuanga pale pa basi already wamekuwa trapped, na kila nako wadanganya, aliwaambia kwamba naketi kweli na kwamba naketi tumeshakuwa trapped. Ina maana sasa huu ni mtego. Kisha punde si punde nimesikia hapa kuna machakura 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 machakura. Ukumbuke hiki kinyamoo ndicho na ambacho sasa kiliweza ni kumwangamiza nani? Kiliweza kumwangamiza Alice, na sasa kimekuingilia, sasa kimeweza na kukuingilia sasa. Walalayaji wa ashalala. Aha. Cheko maneno kikaweza na kuingia sasa. Kiunga sana Rose kinapita nyuma yake stara kama hiyo, kinakuingilia sasa. Wa ashalala walalayaji. Hapa sasa nakufahamisha ni kubaya zaidi. Ina maana para pa basi ya razinzi manzi na kufahamisha kwamba naketi ni kubaya sana tena zaidi. Kikaweza na kukuingilia sasa. Mimi ninanusa hapa kuna machakula, kuna moto ninafaa kuua. Lazima niwe moto. Woi, chungeni sana tena zaidi, chungeni na kabla hamjaweza na kuchunga, muweze kujichunga sana tena zaidi. Kapata huyo alishakufa. Kwa nini umekufa? Oh, kwa nini umekufa? Hii ni ujinga. Kwa nini umekufa? We, hapa sasa mtazamaji ni kubaya. Manzi wetu para pabasi Rose alikuja para pabasi kuweza kuchukuliwa. Jina lake para pabasi ni Linda Go, Linda Go, Linda Go. Aliweza para pabasi na kuchukuliwa sasa. Walele yaji Linda Go aliweza para pabasi na kuja kuweza na kuchukuliwa. Salala. Ai, sasa wakama para pabasi this time round wanakuja kuweza para pabasi bila shaka na kuweza kumvamia sasa. Ina maana wakama kama na keti sasa this time round wanakuja kuweza na kuvamia. Kikatoroka, kiliweza ni kutoroka.
Washalala. Ai. Hapa sasa ni kubaya sana tena zaidi. Alikuja kaweza kufahamisha para pa basi usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa para pa basi na kiko shwari.
Okay? Why didn't he just kill her?
Jessica Barker alikuja para pa basi akamuuliza Vavarai,
What's so special about me?
ni nini ambacho kinaendelea? Kisha para pa basi Rose alikuja kuweza kuuliza, what is special about me?
You're in 6. No.
Juu kile kinyamo hakijamuua, kilimwangalia kwa uso kisha kikahepa.
Keep.
Ai.
Hallucination.
No, it's like I'm seeing through their eyes. And I saw one of them hiding my friend Maddie.
Yeah, alikuja kumwambia kwamba naketi niliona moja kati para pa basi hizi vinyamo zikimficha para pa basi Madi,
Right in front of you, Kayla.
And one of them saved me in the field.
na kuna mwingine pia aliweza kuniokolea kwa uwanja. Ikiwa na maana mtazamaji, ni kufahamisha mapema mapema, moja kati either mamanzi wakufe ama kile kinyamo kimoja kikufe. Pia kuna para pa basi mtu mwingine mwenye namba sasa atakuja kuiza na kuiaga dunia. Ina maana ziko connected kutumia bidhaa fulani ambayo sasa imewekwa kwa macho yao. Wolele yaji. Ziko connected. Kumaanisha kila para pa basi kinyamo kina mtu mmoja tu wa kuwekea ulinzi. Unaona? Kila kinyamo kiko na mtu mmoja tu wa kuwekea ulinzi. Sasa Manzi alikuja kuulizwa. Alikuja kuweza kuulizwa para pa basi Vavarai, umejuaje hilo jambo? Hilo jambo umekujaje para pa basi kuweza nikulijua?
Put it down.
Akaambiwa hebu acha siasa mingi. Weka para pa basi uswadi chini.
There's only one way out.
Weka uswadi chini. Manake para pa basi sitaki maneno. Sitaki maneno mingi. Weka para pa basi bila shaka ni uswadi chini.
Run.
Lakini wakati alikataa, hapa basi kila wakiwa na Rose, ikabidi sasa waweze na kumhepa. Waweza kumtorokea para pa basi Kara Kamanzi. Walio sasa kwa manake this time round wanakuja kumtorokea manake. Itakuwaje para pa basi unataka kutugeuka? Itakuwaje unataka para pa basi kuweza ni kutugeuka? Kisha sasa para pa basi kukingilia para pa basi mjinga mwingine sasa. Olele yai wa ashalala.
We need to...
Asante sana tena maridadi zaidi. Sasa basi alimwambia para pa basi besti yake Rose, itabidi sasa niweze kwenda kumtafuta para pa basi Madi. Liwalo na liwe, lazima niweze kumtafuta Madi.
That's cheating.
Lazima niweze kumtafuta para pa basi Madi.
Look, I'm not like Sheena.
Huku sasa Rose akamwambia Vavarai, unataka kuniua?
I won't kill you.
I won't kill you, mimi siwezi nikakuua, mbona nikuue? Ina hoja gani mimi niweze kukuangamiza? Sina hoja na kukuua.
I would never. We're friends.
Ni sawa basi, sitakutoroka. Wewe para pa basi ni rafiki yangu.
Okay.
Asante sana. Huko alikuja para pa basi akamwambia Vavarai, nataka nikuonyeshe pale ambapo sasa Madi amewekwa. Juu aliweza kuona design ya kuota. Huyu manzi naye sasa para pa basi nikakufahamisha, anaweza akaona vitu na ambazo sasa zile zile vinyamo zinafanya. Akiweza ni kufaint, ako na uwezo wa kuweza kuziona.
Don't you want to help me find her?
Alikuja kamuuliza Vavarai, utaweza kunisaidia kumpata para pa basi Madi?
Okay.
Utaweza kunisaidia?
Wait.
Akamwambia ina shida, nitakusaidia. Kuna mining fulani namba sasa iko ardhini na kuna pahali ambapo sasa ameweza ni kufichwa. Huyu naye sasa ajichunge sana tena zaidi. Anachungulia kuru upande wa nje, cheki. Anachungulia para pa basi kuru upande wa nje. Washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Alright. Barabara. Aha. Kisha sasa para pa basi kila Akakuta kabisa ni kuona badala atumie mlango kuweza ni kuchomoka, aweze ni kuchungulia razinzi. Do you see anybody? Hawana, sijaona mtu wala sijaona chochote. Manze kama kwamba na kiti sasa ni kuweza ni kuchomoka sasa. Asante sana. Manzi aliamua sasa kuweza ni kuchomoka barabara. Manzi akaweza ni kuchomoka. Oe, ni wakati wako sasa, ingia kuru upande wa chini uweze ni kukuingilia. Lakini wakati na ambapo sasa pale Baba Rosa alikuwa anachomoka, woyeyai, mguu kakwama, mguu kakwama. Kisha wakati na ambapo mguu uliweza ni kukwama, wewe hiki harakisha, ai, mguu umekwama vavarai, we mguu umekwama, mguu yangu imeweza ni kukwama, mguu umekwama. Ai, sasa ni manzi kuja pale basi kuweza ni kumvuta, akaamua kumvuta. Wakati na ambapo anajaribu kumvuta, punde si punde, moja kati ya wale basi majamaa, moja kati pale basi ya wale majamaa akaweza sasa na kukuingilia sasa. Moja kati ya wale pale basi majamaa akaweza na kukuingilia, kisha akafungua mlango, kisha manzi akamwambia go back, lakini akaona kinyamo ndicho hicho. Hayai, kinyamo ndicho hicho kinakuingilia babarai, kinyamo ndicho hicho kinakuingilia. Ai, nimepata machakula. Nimepata machakula. Machakula, machakula. Kuja machakula. Machakula, machakula. Ai, manzi akaanza kumvuta. Ikawa sasa ni mvutano. Ikawa sasa hapa ni mvutano. Lakini wakati huo huo kinyamo kingine nacho ndicho hichi sasa. Kinyamo kingine ndicho hichi. Sasa manzi akashindwa ni kuhepa, ni kuweza kusaidia manzi ama atafanya nini? Ni kuweza kuhepa, ni kusaidia manzi ama atakuja kuweza na kufanya nini? Salala. Ai, tafadhali nisaidie babarai. Manzi akavutwa. Kisha manzi wetu akaamua kuweza na kuhepa. Alimwacha kama sasa kuweza na kuhepa. Sasa ni Rose aweze kuja kujisaidia. Lakini manzi wetu alikuingilia upande wa ndani. Kisha manzi kamkata mkono. Asante. Kisha manzi, wewe utakunywa damu, wewe ni moto utakunywa damu. Oyeyai. Akaanza kunyonyeshwa damu. Akaanza kunyonyeshwa damu ya kishaitani. Woleleyeji. Damu ya wewe na wewe acha kunikata mguu. Kwa nini unakata meme mguu? Manzi amenyonyeshwa damu ya kishaitani. Ai, chunga sana para basi kila. Kila kamdunga. Kamdunga para. Wewe nakunyonyesha damu unakataa kwa nini? Kwa nini unakataa? Oyeyai. Maskini wa Mungu. Kisha wakaweza kukidhobodha. Dhobodha dhobodhi. Kisha sasa huyu akakuingilia. Wewe ndio huyo mwingine. Wewe kama ndogo kuja. Kuja sio ni haraka rura kenyume irima. Kikaogopa kikahepa. Kiliweza para papasi ni kuogopa kikahepa. Welele yaji. Washalala. Kiliogopa kikaweza ni kuhepa mtazamaji. Wa. Hapa na kufahamisha sasa para pabasi yenyewe wako na kibarua kingumu zaidi. Kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa para pabasi wako nacho, manzi na kufahamisha kwa mwanakiti wako na kibarua kingumu zaidi. Woyeyai washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa wako nacho, hakika wako na kibarua kingumu sana tena zaidi. Watafanya nini wala watatenda nini? Manzi aliona para pabasi Katarina ameweza para pabasi kuweza na kuchomoka. Kwa hivyo aliamua kumfuata. Aliamua kumfuata Katarina. Hey, Katarina unaenda wapi? Alicheki akaona Katarina na hepa huku bado anaendelea kujifuta para pabasi, kujipanguza mdomo zile madamu na kadhalika. Akaamua sasa kuweza na kumfuata. Aliamua kumfuata Katarina huku akimwambia Vavarai, wacha kwenda kwenye nambako sasa unaenda, manake kwenye nambako sasa uendako huku ni kubaya, ni kunoma, ni kubidi zaidi ya sana.
Aren't you about...
Kwenye nambako unaenda Vavarai, huko ni kubaya.
So,
Kwenye nambako unaenda ni kubaya zaidi.
you come.
Kwa hivyo wacha kwenda.
There are at least 4 of them still hunting us.
One of
Ya, kuna wengine wanne namba sasa wanatuhunt. Na ukienda ukiwa peke yako hautaweza. Kuna kitu unaweza niambia. Uliua mwenzangu na ukamung'oa jicho.
Hiyo siwezi nikasahau. Sio unamtafuta Madi na mimi natafuta njia ya kuchomoka hapa. Lakini lazima nitafanya revenge. Mzee wetu akamwambia it was an accident. Na hatuwezi tukauana wenyewe kwa wenyewe. Tukiona wenyewe kwa wenyewe na tunawindwa, hiyo ni jambo la aina gani sasa?
You'd do anything to save your little friend, wouldn't you?
Ulisema unaweza chochote kufanya chochote na ambacho unaweza fanya ili kuokoa best yako?
You'd kill.
Uliua pale pa basi best yangu. You killed my friend. Punde si punde, Manzi akatekwa nyara. Manzi akakamatwa tena. Walele yaji. Manzi aliweza na kukamatwa. Manzi kwa jina kipenda Rosie. Rosie aliweza na kukamatwa. Ai. Na manzi wetu akasikia para pa basi zile kelele. Lakini pia naogopa ili Katarina sikuja kuweza kumvamia. Manzi akadungwa para pa basi kwa mkono. Lakini nyuma yake sasa para pa basi Katarina. Nyuma yake Katarina Kemonda. Na manzi wetu hajaona bado. Kinakuja kimejificha kisha Katarina kamalizwa. Ah, wewe na wewe ninataka nikulepe kidogo. Nataka nikulepe. Kinataka kumlepe, lakini Katarina naye sasa alipasuliwa kichwa. Namna hiyo. Alipasuliwa kichwa namna hiyo. Huyu naye sasa ameamua para pa basi kuja kujisaidia. Kumbe huyu akakufa. Kwa sababu alikuwa ni protector wake Katarina. Na Katarina ameuawa. Unaona? Mtu akikufa nacho kile kijamaa kinakufa. Ina maana hivyo ndivyo na ambavyo sasa ziko connected. Ni aje? Naona walinikata kata lakini bado nimekuomu. Kumbe huyu sasa ndiye anafaa kumlinda pale pa basi manzi wetu. Naye Rosa alikuja kabisa ni kujitoa. Huyu ndiye namba sasa anafaa kuja kumprotect manzi wetu. Kuja kampita. Anataka kwenda. Ni aje? Mimi best, mimi best. Best kitu gani? Ah, akija kati ya ni ulimo. Lakini kumbe sasa ukiua pale mwenye anafaa kukuwekea ulinzi, wewe huwezi kwa kufa. Sasa alikiua. Walele yaye. Washalala. Aliweza na kukitambariza. Aliweza na kukitambariza kile kinyamosha. We. Hapa sasa ni kubaya sana tena. Cheki kichwa kimekatanishwa star kama hiyo. Ni wakati Rose anakuingilia. Ni wakati sasa Rose anaweza para basi kuwa kiweza na kukuingilia Rosie. Walele yaye. Nakumbuka kuweza kusubscribe. Usisahau kuweza kusubscribe ili sasa uwe unapata movie kama hizi. Huu ni mwanzo, mambo bado. Alright. Asante sana. Kumbuka kuweza kusubscribe ili ukiweza kusubscribe na pia uweze kuingia pale kwa comment section, u request movie na pia useme hii movie kama inakubamba pale kwa comment section. Hivyo tu kusubscribe na kutuma comment, na mimi movie nitakuwa nakuletea zote zenye unaagiza hapa kwenye mtambo wa YouTube. Asante barabara, pumzi kabisa. Sasa kumbe kuna kingine kinawachungulia, kuna kingine kinawachungulia. Kwa hivyo itabidi waweze ni kujichunga sana tena zaidi, na wanataka kwenda kumcheki pale pa basi Madi,
Yeah.
wanataka kwenda kumuokoa Manze kwa jina kipenda pale pa basi Madi.
Jeez. Please be alive, Maddie. Close your eyes.
Akamwambia hebu funga macho,
You know that they're watching and listening?
funga macho tu kwanza tuweze ni kuongea.
You're a kid.
Manake kumbuka pale pa basi zile device ambazo wamewekwa pale kwa macho, kuna watu wanawasikiza na zile vinyamo pia zinakuja pale pa basi kuweza pale pa basi ni kuwapata.
You and me?
Asante sana Tina maridadi zaidi, asante barabara. Na kwa hivyo waliamua kwamba na kiti wanakuja kuija pale pa basi ni kutamburuka razinzi. Ina maana waliamua kwamba na kiti this time around watakuja kuiza pale pa basi bila shaka ni kuweza kutamburuka, waende wakamtafute nani? Waende wakamtafute pale pa basi ukilipenda ni Madi, waende wakaweza kumtafuta pale ni Madi. Asante sana barabara.
Ponzi tena para pa basi ponzi kabisa. Waliamua wanaenda kumtafuta para pa basi Madi, na unaona kuna kitu na ambacho sasa kilikuwanga kinawachungulia. Kuna kinyamo, kunacho kinyamo na ambacho sasa kilikuwanga kinawachungulia Razuizi. Huku manzi wanaweza na kukuingilia huku akaweza na kupata pale na ambapo sasa Madi alikuwanga amefichwa. Hapa ndipo pale ambapo sasa Madi alikuwanga ameweza ni kufichwa shasha. Asante sana barabara punzi tena hapa bishi punzi tena punzi kabisa. Ala,
Maddie!
aliweza kumpata Madi.
It's okay.
Nakumbuka sasa Madi alikuwa amefichwa Razuizi na kile kinyamo ambacho kilifaa kuweza kumwekea ulinzi. Unaona? Huku sasa alikuja akamwambia Vavari, nimekutafuta sana, mbona huku kuja kunitafuta? Kale kamazi kakamwambia because he's not a true friend.
Because you're not a real friend.
Yeah, because he's not a real friend. Kwa hivyo angekuja kuweza kukutafuta, she's a coward.
Coward.
Maybe I am.
Yeah, maybe I am.
Lose.
Mi niliogopa, nilifikiria hata umeshakufa.
Hi?
Hui Madi, best yangu.
Thing.
Hata heri hatungepishana juu maybe hatungeweza nikutekwa nyara. Ningekubali tu twenda tomoini ya filirida.
Tell her.
Tomoini ya filirida, filirida, tomoini ya filirida, filirida. Alikuwa anataka kwenda Filirida. Lakini Manzi akamwambia, mwambie watu wote namba sasa umeweza nikuua.
The rules will be broken, right?
Oh, Kayla.
Kila umefanya nini? Kuna mtu niliua.
Where's this escape?
Where is the escape?
What are you talking?
Ni hao waliwano turaimira irima. Si ni hapa. Manzi akamwambia ni hapa tunatorokea.
No, no.
Lakini kucheki hakuna getaway. There is no way wanaweza wakachomoka arazo hizi.
And
Hakuna namna yoyote namba sasa wanaweza wakachomoka arazo hizi. Manzi wetu ndiye namba sasa hakuamini.
What do we do, Maddie?
Sasa tutafanya nini Madi? Oh, kiuonana na Madi weciria riu ni ũkũndiganĩrwo. Sasa para Rose ameanza kuona kwamba na kiti sasa ni kama jamaa ameweza ni kuonana akamsahau. Lakini pundi si pundi sasa. Kenyamo kingine sasa. Ndicho hichi. Nogo kuja. Lakini manzi ile hallucination yake ikaweza kumpata. Manzi akaangusha para pa basi uswadi, kisha akaanza kulia na kisha akaanguka. Manzi akafaint. Ikabaki sasa para pa basi ni Madi pamoja sasa na nani? Ikabaki sasa ni Madi pamoja para pa basi na Rosa. Lakini Rosa alichomoa para pa basi uswadi kisha akamchinja. Akamchinja kisha kile kinyamo nacho kikaweza kuripuka chaka maneno. Kile kinyamo kikaweza kuripuka staili. Wakati tu Madi aliaga dunia nacho kikakufa. Kumaanisha alikuwa ndiye protector wake sasa nani? Wake Madi. Badala huyu msichana angeweza para pa basi kuplan venye wangekuja para pa basi kuweza kumangamiza yule jitu, yeye alimuua. Baada para pa basi ya masaa kadha wa kadha, ni wakati na ambapo sasa para pa basi manzi wetu Kayla anakuja kuweza na kujisikia shisha.
You had another fit.
Ni wakati na ambapo sasa para Kayla anakuja kuweza na kujisikia shisha.
One?
Na kumbuka kuweza kusubscribe, kumbuka kuweza kusubscribe, kufollow pale, hakikisha una follow uweze kusubscribe, na iwapo hili picha linakubamba pale kwa comment section andika linakubamba ukiwa nchi gani, whether uko Tanzania, Uganda, Kenya na sehemu zingine za dunia, uweze kuniambia pale
I saved you. Do now.
No.
hili picha linakubamba na ni picha gani ungetaka nikuandalie hapa hapa kwenye mtambo wa YouTube. Asante sana, hakikisha umesubscribe. Hiyo tu ndio kitu tu naweza nikakuomba tu, hakuna kitu ingine. Asante sana. Sasa alikuja akamwambia Bavari, nilikuokoa. Yaani unawa best yangu alafu unaniambia uliniokoa? Kwani wewe ni nogo? Lakini akamwambia sasa, kama singemuua tungekufa wote. Angeniua na pia angekuua. Kwa hivyo nikaamua sasa niweze kumuua ili sisi tubaki uhai.
I saved you.
I saved you
And you promised to save me.
and you promised to save me. Kwa hivyo sasa pia mimi nimekuokoa. Kama singefanya hivyo Hakika para basi pia na wewe ungeweza ni kuuawa.
Should have let you die!
Nyamazisha mdomo, unajua ni nini na ambacho sasa umefanya? Huyu alikuwa ni best yangu ya kiti cha kwanza. Huyu ndiye alikuwa para best yangu ya kiti cha kwanza. Huyu yai. Wow. Aliweza ni kupiga nduru star kama kisha kamwambia, enyewe nimeona wewe sio rafiki yangu, kwa hivyo wacha nihepe.
You said friends stick together.
Asante sana. Alright. Barabara tena barabara zaidi. Manzi hakuamini kwamba na kiti hakika ameweza para basi kumpoteza rafiki yake ya kiti cha kwanza. Rafiki namba sasa walikuwa wanapendana zaidi. Rafiki namba sasa walikuwa para basi wamefanya vitu mingi sana tena zaidi pamoja. Lakini angefanya nini wala angetenda nini? Aliamua sasa hakika lazima akuja kuweza na kuchomoka ardhi hizi. Manake zinaelekea sasa nyakati za majioni jioni. Ni wakati zinaelekea para basi nyakati za majioni jioni. Kwa hivyo aliamua kwamba na kiti this time round anakuja kuweza na kuchomoka ardhi hizi. Aliamua ya kwamba na kiti anakuja kuweza na kuchomoka para basi bila shaka ardhi hizi sasa. Asante sana. Aliamua kwamba na kiti sasa anakuja kuweza na kutamruka. Na hapa kuna bidhaa fulani na ambayo sasa hauwezi ukavuka. Na ameshajua ile bidhaa iko kwa macho. Kumbuka Biblia inakusemanga vizuri mtazamaji, kama mkono ndio namba sasa itafanya usione ufalme wa mbinguni, toa mkono utupe. Kama ni jicho litafanya pale pa basi uweze kukosa ufalme wa mbinguni, toa jicho utupe. Sasa yeye chenye ambacho sasa aliamua sasa atatoa jicho lake juu. Jicho lake ndilo nambaro sasa linamzuia kuvuka ardhi hizi. Jicho lake ndilo nambaro sasa linaweza kumzuia kuweza na kuvuka ardhi hizi. Jicho lake sasa ndilo nambaro sasa limekuwa likiweza na kumzuia yeye kuvuka ardhi hizi. Akaona ili aweze ni kuvuka, kuna kitu moja lazima afanye, hata kama ataumia, lakini aliamua kung'oa jicho ili tu aweze na kuvuka ardhi hizi. Aliamua kung'oa jicho. Ina maana sasa aliamua kwamba na kitu na kuja kuweza na kung'oa jicho, na yenyewe aliweza ni kuling'oa lile jicho. Aling'oa jicho lake, ndilo hilo. Aliweza ni kung'oa jicho lake star kama hiyo, kisha akaliweka kando. Lilikuwa linakuwa charged na damu. Kwa hivyo sasa wakati alilitupa likazima na akaweza ni kuvuka. Lakini aliamua kwamba na kiti sasa atabeba ile bidhaa. Tutakuja kujua ni kwa nini aliamua sasa kubeba ile bidhaa star kama hiyo, na manzi kama kutamburuka. Wa manzi aliamua kutamburuka. Manzi aliamua kutamburuka. He made the hard choice. It was the only hard way, but the only way out. Lakini sasa manzi kuna kitu moja na ambacho sasa ameamua. Kwani ni nini na ambacho sasa ameamua? Wengi wameweza ni kukufia ardhi hizi. Wengi wameweza ni kukufia ardhi hizi. Wengi wameweza ni kuiaga dunia. Lakini manzi kuna kitu moja na ambacho sasa ameapa. Je, ni nini na ambacho sasa ameweza ni kuapa? Mambo bado. Sasa Rose ndiye ambaye sasa alibaki tu akiwa wina. Kumbuka sasa hapa walikuwa wamewekwa ikiwa kama mchezo ya mauano, na kuna wenye walikuwa wanamtazama.
Prepare winner for the next match.
Yeah, ikasemekana sasa kuweza kutafutwa sasa another match. Ikasemekana sasa kuweza kutolewa pale pa basi another match. Na kumbuka, kama unataka kuwa ukitazama movie zangu, hakikisha uweze ni kusubscribe hapa basi kwa YouTube channel. Hakikisha umeweza ni kusubscribe shisha. Asante sana tena maridadi zaidi. Sasa hebu tukuje kupata sasa huyu gadhi. Jina lake parapa basi anajulikana kwa jina parapa basi Mike Wira. Mike Wira. Mike Wira alikuwa anatazama parapa basi Arzinzi na sasa amekasirika. Ni elimu. Ni nini na ambacho sasa kimefanyika? Alikuja kapigwa simu.
Bullshit.
Recruiting for the new match.
Huko akaweza kufahamishwa kwamba na kiti sasa tunataka pale pa basi another new match.
As a founding member, you are invited to the bonus program.
Who's there?
Manake sasa pale pa basi ugadhi, yeye pale pa basi ni member.
Response.
Huku sasa kasikia kwake ni kama kumekuja we. Nimesikia sasa kwamba na kwa eti sasa ni kama huko kwena mondo.
I'm calling the cops right now.
I'm calling the cop right now.
Really?
Wewe, atuita, sio wewe.
I wasn't talking to you. There's someone.
I wasn't talking to you. Kuna mtu na sasa amekuja kwangu.
M, you are in breach of protocol. Any subsequent breach will require compulsory.
Punde si punde. Uhoro waku muthuri. Habari ya masiku. Habari ya masiku. Sasa manzi wetu anakuingilia. Kumbe manzi wetu ameamua. Wote na ambao sasa waliweza na kufanya sasa huu upuzi.
Gave you this.
Watakuja sasa kuonyeshwa moto sasa. Wote na ambao sasa waliweza na kuleta para pabasi ule ujinga. Watakuja kuweza para pabasi ni kuletwa arzoenzi sasa. Waleleyaje.
Derek, this club that you're a member of.
I got no idea what the hell you're talking about.
I want names.
Fucking let me go.
Akaweza kumuuliza Babare unataka nini? Unaona hili jicho? Ni kuona ritho?
It's impossible.
Ngwĩciria ni waliona wega.
No.
Natumai umeweza ni kuona para pabasi hili jicho.
I am.
Natumai para pabasi umeweza ni kuona jicho.
Listen, I had nothing to do with what happened to you, okay?
Akamwambia I have nothing to do with what happened to you. Ni ndirenda kumenya.
You should be
Bora tu wewe ni miongoni para pabasi. Bora tu wewe ni miongoni mwa wale ambao sasa waliweza ni kuhusika na mimi kuwa star kama hii.
trying.
Inabidi sasa hebu nyambe ngugerie kidogo. Wacha sasa niweze kukujaribu kidogo. Akaweza kumpiga shock. Akamwambia Vavarai, ni nani na ambaye sasa mdozi wenu? Mdozi wenu ni nani?
Mike!
Akaweza kumfahamisha ni Mike.
He's the only other member I know, but he...
Yeah, he's the only member I know.
All the other founding members.
Wale wengine siwajui, lakini sasa Mike atakuelezea hao wengine. Oh. Evelyn. Huyu mtu anasema ukweli. Sasa kumbe Evelyn ni invisible. Unaongea na nani?
Who the hell are you talking to?
No, mralia nake. Munaongea para pa basi na nani? Akaweza kumuuliza kana kwamba sasa wanaongea ukweli. Manzi akaweza na kufahamisha kwamba na keti ni ukweli. Washalala.
Me, all right? I have money.
Akamwambia Vavari, niko na pesa mingi sana. Vavari para pa basi niko na pesa mingi sana tena zaidi.
No, no, no.
Niko nazo para pa basi chapa. Na nitakupatia. Usifanye hivyo venye nataka. Akamwambia naona ni ndĩrona nari mweta nduthi. Eh? Unaona naona na jicho moja kama pikipiki. Oi, ndũgeke ũguo ũrenda gwĩka. Usifanye para pa basi venye namba sasa para unataka kufanya. Oh, yeyai. Kajamaa kaling'olewa jicho. Kajamaa kaling'olewa jicho. Kumaanisha huenda kukapatikana sehemu ya pili ya The Furies. Manzi aliweza para pa basi kumalizia yule katika star kama hiyo, ikituonyesha kwamba nakiti kuna uwezekano ya kuwa para pa basi na sehemu ya pili ya The Furies. Otherwise part 1, The Furies part 1 hapa ameshikiwa ni wesha wesha star kama hiyo, akiwa kabishi ni wako Mansarekta T Opera Anking DJ Anking Christ aka Kemo Ana Kemajir. Nani, wacha nisiseme kwa watu ambao wanga wanatuma comment zao, wakati mwingine parapa basi ni vyema kuweza parapa basi ni kuwatambua mafans na ambao sasa Ni mafans wa juu kama para pa basi ukilipenda sasa, wacha sasa niweze kuwatambua tambua watu kama kina nani? Watu sasa hapa basi kama a Connected Soul. Connected Soul anasema nikuulize, ni wewe? Ni mimi. Mwingine sasa para pa basi ni kati ya mafans ambao sasa wanakuanga para pa basi wakija kuiza ni kutuma comment zao kila siku hapa nikikuwekea para pa basi filamu hapa basi in the next movie unajipata para pa basi comment za kwako ziko kwa the next movie. Kwa hivyo usichoke kuweza ni kutuma comment zako, usichoke para pa basi kuweza ni kuweza kutuma ujumbe wako, manake ukishaweza para pa basi ni kujiangalia hili picha, nikitangaza picha lingine na hakikisha nimekutaja, nimekutambua, na hapa basi unajipata kwa picha ambalo linakuwa uploaded hapa basi next. Asante sana. Haya, naona para pa basi DJ Moni anasema para pa basi pia mambo yote sasa inakuwa iko chonjo. Asante sana Tina pa basi barabara zaidi. Mwingine sasa para pa basi anaitwa nani? Anaitwa Bakaseka, anakuona vizuri. Asante sana barabara. Otherwise, kama itapatikana sehemu ya pili papa hapa kwenye mitambo ya YouTube, nitakuletea horo picha na mambo yote ita para pa basi iko chonjo. Kumbuka horo picha utakuwa para pa basi unalipata para pa basi hapa kwa YouTube channel at DJ Christ Movies. Ingia pale sasa na hakikisha umeweza ni kusubscribe. Otherwise, finally hapa utakuwa unapata movie kari kari. DJ Moni anasema ako tunda. Mwingine ni Huncho Davis anakutambua sana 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 sana. Na mambo yote inakuwa iko chonjo. Otherwise, akiwa commission wako Mansarekta T Operi Anking DJ Anking Christ, Tiana JN akiwa pia ako tuned zaidi, T Operating DJ Ranking Christ aka Kemoana Kawajir, nani wacha nisiseme, barabara ponzi tena ponzi kabisa. Alo.